Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, aulim walau bishah, tengeneza walima walau kwa kuchinja mbuzi mmoja, watu wapate walima. Na katika hili jambo la walima kuna mambo yatakikanwa kuchungwa katika suala la walima. Jambo la kwanza, swala la walima, yatakikana walima tu an takuna thalathata ayamin aqiba ad-dukhul, iwe ni ndani ya masiku matatu baada ya mume kuwa ameingia kwa mkewe. Li'annahu huwa al-manqulu 'ani an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hilo ndilo ambalo limenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo haitakikani zikazidi zaidi ya siku tatu katika kutekeleza walima wa harusi. Kwa hivyo jambo la kwanza iwe ni siku hiyo hiyo ya kwanza, kama siyo siku ya kwanza iwe ni siku ya pili, kama siyo siku ya pili basi iwe ni siku ya tatu, na zaidi ya hapo itakuwa imepetuka sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili ambalo latakikana kuchungwa katika walima na chakula hichi cha harusi, an yad'u as-salihina ilaiha, ni yeye mwenye kuandaa walima awaite wale watu wema katika walima, fuqaraan kanu au aghniya, sawa sawa watu hao watakuwa ni mafakiri, watu ambao hali zao ni duni, au watakuwa watu hao ni watu matajiri, watu ambao wana fedha, watu ambao wana wasa. Kwa hivyo jambo la pili ni kuwaita watu wema, sawa watakuwa ni matajiri au watakuwa ni mafakiri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari zaidi ni chakula cha walima. Kwa nini ikawa chakula cha walima ni chakula chenye shari zaidi? Ni kwa sababu wengi katika watu, hasa hasa wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku mali, basi utaona katika walimatul ars wanaowaalika katika chakula hicho ni wale matajiri wenzao, wale mafukara, watu mafakiri ambao wao ndio wahitaji zaidi wa chakula hicho, wao hawapewi mwaliko. Na ndio maana Mtume akasema sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari zaidi ni chakula cha walima, kwa sababu wanaitwa katika chakula hicho watu ambao sio wenye kustahiki chakula hicho. Huenda akafika pale katika chakula ambacho wewe umekiandaa kwa gharama kubwa, akachukua mnofu mmoja wa nyama, kisha baada ya hapo akatosheka, akaona ameshiba. Na wale mafukara ambao hawapati chakula hicho kwa muda mrefu na kitambo kirefu, wao ndio wahitaji zaidi wa chakula hicho, hawaalikwi. Na ndio maana chakula cha walima kikawa ni sharru ta'am. Kwa hivyo watu wanatakiwa kugeuka, wabadilike katika walima kama hivi, wawaalike wale watu ambao ni watu wema, na hasa hasa wale watu ambao ni wahitaji wa chakula hicho. Na jambo la tatu, an yulima bishatin au akthara in wajada saa, ni mtu kufanya walima kwa mbuzi, mbuzi mmoja au zaidi ya mbuzi mmoja, ikiwa atakuwa na uwezo, ikiwa atakuwa na nafasi. Na haya ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi tuliyoitaja iliyotangulia, aulimu walau bisha, lisha walima walau kwa kima cha chini mbuzi mmoja. Lakini walima ni jambo ambalo limesuniwa katika sharia ya Uislamu. Kadhalika inafaa katika sharia ya Uislamu kufanya walima Kwa isiyokuwa nyama, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, aulim walau bishah, kwamba fanya walima walau kwa mbuzi. Basi inafaa vile vile walima kufanyika kwa isiyokuwa nyama. Wayajuzu an tuadda alwalima, na inafaa kutekelezwa walima biayi ta'amin tayassara, kwa chakula chochote ambacho kitawepesika, sawa utakuwa ni wali au utakuwa ni ugali au chakula chochote ambacho wewe kitakuwa chakula hicho kipo ndani ya wasaa wako, hata kama haikuwa ni nyama itafaa kutengenezwa kuwa walima. Lakini vile vile katika mambo yenye kufaa ni musharakatul aghniyai bimalihim fil walima, ni kushirikiana wale matajiri, watu wenye uwezo, kushirikiana kwa mali zao katika walima. Kwa hivyo wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia, basi wamsaidie ndugu yao kwa kusaidiana naye katika jambo la kulishiliza walima. Lakini kadhalika katika mambo yanayofungamana na walima wa harusi ni tahrimu takhsisi al-aghniyai bid-da'wa, ni uharamu wa kuwahusisha wale matajiri watupu katika wito. Yani ukawaita watu ambao ni matajiri watupu pasina kuwaita wale watu mafukara. Hili ni jambo la haramu, na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari zaidi ni chakula cha walima, kwa sababu ndani yake wanaitwa al-aghniya, wale matajiri, na wale fuqara ambao wao ndio wenye kustahiki zaidi kukipata chakula hiki, wao hawaitwi katika walima huo. Lakini kadhalika katika mambo yanayofungamana na walima ni uwajibu wa kuitikia wito pale anapokualika ndugu yako Muislamu katika walima wa harusi. Wujubu ijabati da'wa, wajibu wa kuitikia wito pale ndugu yako Muislamu anapokuita katika jambo kama hili la walima, ni wajibu kwako wewe kuitikia, bali ni katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni tano. Wa min tilkumul huquq ijabatu da'wa, na miongoni mwa hizo haki ambazo amezitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam ni haki ya kuitikia wito pale ndugu yako Muislamu anapokuita fi amri ma, katika jambo fulani, basi ni wajibu kwa wewe kuitikia wito huo. Wayajibu ala man du'iya ilaiha, na ni wajibu kwa yule ambaye aliyeitwa katika walima cha chakula cha harusi, an yahdhuraha, ahudhurie chakula hicho. Kadhalika katika mambo yanayofungamana na chakula hiki cha walima wa harusi ni mtu kufungua. Yule aliyefunga ikiwa ataitwa katika walima wa harusi, basi ni ruhusa kwake yeye kufungua, inafaa kwake yeye kufungua funga ambayo alikuwa ameifunga, funga ya sunna.